Mambo vipi madam?
Safi, mambo
Safi kabisa. Kwema?
ya kwema.
Umependeza.
Asante.
Umependeza sana.
Kawaida yangu kupendeza.
Fursa ambazo zinakuja Mwanza kwa huu mwaka, unaona kuna utofauti gani? Baadaye imekuja Malkia wa Nguvu na sasa hivi ni Miss Mwanza. Kwako wewe unaiona wapi Mwanza?
Yaani kiukweli kama mimi naiona Mwanza mbali sana kwa sasa hivi tuna fursa nyingi tunafurahi, tunajivunia Mwanza yetu. Kwa sababu kwa sasa hivi Mwanza imekuwa, kuna fursa nyingi. Kama hivi sasa hivi wamekuja House wamefanya Malkia wa Nguvu, kwa kweli wametupa tuzo, tumefurahi sana.
Okay.
Yeah, yaani kwa ufupi Mwanza imekuwa. Yaani Mwanza ninapoiona naiona mbali sana.
Okay.
Yeah.
Ana mmoja kati ya wanadada au wanamama wenye tuzo nyingi zaidi hapa Mwanza huenda ikawa ni wewe. Mimi ningetamani kufahamu tu ni tuzo ngapi sasa hivi zipo pale kwenye kabati yako.
Kiukweli kwa upande wa tuzo nazo nyingi sana. Nazo nyingi sana, tuzo kama 7.
Okay.
Yeah.
Na zote umezipata mwaka huu?
No, sio mwaka huu, miaka iliyopita.
Na mwaka huu kwa mtu ambaye akufuatilia labda kuona tuzo ambayo umepata tuzo kwenye kipengele gani cha Malkia wa Nguvu?
Pambanaji wa mwaka.
Okay? Bana, hongera sana kwa hilo. Kwa mdada ambaye yuko nyumbani sasa hivi ana uoga wa kujaribu kitu ambacho wanakifanya labda wadada ambao wanafanya siku ya leo, Miss Mwanza, unamwambia nini kwa mdada ambaye hajiamini kabisa?
Ya, kiukweli kabisa kwa wewe mdada ambaye uko nyumbani hauna uthubutu, yani una uoga wa kupambana. Nakwambia toka nyumbani, njoo pambane, njoo pambane. Yani usikubali kushindwa. Yani usikubali kushindwa kirahisi na usikubali kukatishwa tamaa kirahisi, hapana. Kinachotakiwa mtu ni kupambana uweze kufikia malengo yako.
Okay. Na umejipanga vipi kuwasaidia wadada kwa mwaka huu hapa, wasanii wanaoimba? Kuna mkakati wote ya KHADIJA Ziota? Maana tuliona kuna kipindi fulani ulikuwa unasimamia wasanii, lakini hapa katikati tukaona kama umestop kidogo. Ni kipi ambacho kimekufanya umestop na una mpango gani kwa mwaka huu hapa 2024?
Yaani kiukweli mimi kusaidia wasanii kuko pale pale kama unavyonijua, mimi ni mtu wa kusupport. Napenda kwanza kusupport watu. Napenda kusaidia watu. Ninapowaona vijana wako katika hatua ya kujikwamua, na mimi naweka mkono wangu kuweza kuwasaidia. Na hiyo kitu wala siwezi kuacha. Nitaendelea nayo mpaka pale nitakapoona kweli hapa ndo basi. Lakini mimi jambo la kusaidia niko pale pale na siwezi kuacha kusaidia vijana kwa sababu nawapenda na nitawasaidia.
Kitu chochote cha kumalizia kwa mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi anakupata vipi? Saluni yako iko wapi?
Ya, sauti mtakuja Dako. Ya, jamani, karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana.
Kwenye mitandao ya kijamii?
Ya, katika mitandao ya kijamii naitwa KHADIJA Ziota, aka mke wa Mwarabu.
Okay. Mke wa Moraba, mimi ningetamani kufahamu gharama nzima ambayo umevaa siku ya leo, kuanzia nywele naona umependeza, kuna hapo sijui ndo cheni hizo, gauni. Hem, twende taratibu bana, umependeza sana.
Ya, kwa kweli kupendeza ni kawaida yangu. Yaani hiyo kuvunja ni kawaida yangu. Ni kweli nimependeza sana.
Kama shilingi ngapi?
Ni gharama sana. Kama unavyoiona hii nguo yangu hii. Hii nguo yangu hii nimeagiza kutoka Turki.
Okay.
Ya.
Ina shilingi ngapi?
Nguo yangu ina 800,000. Nguo tu peke yake.
Okay. Na necklace
Necklace 300,000.
300,000. Mkoba pale.
Pochi 250,000. Lakini kwenye mziki nitarudi, siwezi kuacha mziki. Yaani kwenye mziki lazima nirudi kwa sababu mimi yaani siwezi kuacha mziki.
Asante sana kwa muda wako bana.
Asante pia, nashukuru.